Endelea kuchezea maji bwana. Tunaye MC Petit na kama unavyoweza kuona akiwa na tope lake mkononi, sijui na ishara gani, akiwa kwenye fukwe safi kabisa kutoka mkoani Lindi, na hii ni bahari ya Hindi. Naam, Petit, ulitamba sana kabla ya mchezo kwamba leo lazima muende mkafanye jambo kubwa kubwa la kitaifa, lakini naona mmetoshana nguvu, mmegawana alama dhidi ya Namungo.
Vie.
Kulikoni MC?
Vie.
Maneno mengi.
Vie leo ni masikukuu ya Idi.
Ndio.
Unajua?
Kwanza nikukumbushe, ulianza kwamba sikukuu ambazo ni za kidini lazima Simba mnakuwa mnapata baraka moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi na mnaenda kupata matokeo ya ushindi kama ilivyokuwa Pasaka. Leo hii imekuwaje MC?
Vie, nikwambie kitu moja.
Ndio.
Leo ni masikukuu ya Idi. Uko naona Waislamu wanasherehekea masikukuu wa Eid el-Fitr.
Ndio. Ndio.
Ozomona mkoa ya Lindi ambao ndio tumecheza leo na matimu wa Namungo, matimu hapa. Asilimia kubwa ya wakazi wa hii mkoa ambao au ndio washabiki ndio wanachama wa timu gani? Namungo.
Ndio.
Dini yao ni dini gani? Asilimia kubwa watu ya upande hii, watu ya pwani, dini yao ni dini gani?
Labda wewe tupe kwa tafiti zako.
Ni Waislamu.
Ndio.
Sasa vie sisi tukue huku alafu tuwafunge, tuharibu sikukuu wao vie kweli hata inaingia akilini.
Ai. MC Petit bwana uishiwi.
Sisi tukaona kitu gani? Ndugu wetu hatuwezi wafunga sikukuu tuharibie masikukuu wao.
Ndio.
Mtu amefunga masiku 30.
Ndio.
Leo ni siku kwa ajili ya kukosepela kufurahi, si tuwafunge tuna tugawane mapointi. Si tufurahi nusu na wenyewe wafurahi nusu. Tusiharibiane sherehe, tusiharibiane sikukuu. Hii ndio kitu. Ingekuwa kama vile silo ndio tumekamata ushindi, tungewaribia watu ya Lindi ambao asilimia kubwa leo wanafurahi juu ya masikukuu yao vie.
Mtu amefunga siku 30, leo siku moja tu muje mumharibie shughuli, mkaona a.
Ni kitu ambao Sisi batu ya Simba tumeombewa upendo. Hatuwezi haribia watu. Unaona watu yote wa Lindi wanafurahi mwenye ufuko ya bahari kote. Unaona vile tungekuwa tumewafunga sasa, wangekuwa wamelala mwenye manyumbani zao, hata kipolo isingelika, ila tukaona Mungu esengo
Ndio. Kabisa. Kwa hiyo mmegawana furaha, nyie mmekuja kwenye ufukwe na wao mmewapatia walau alama moja.
tunafurahi wote, tokosepela nyoso bakongole balobi.
Naam, na unauzungumziaje sasa uwezo na umaridadi ulioonyeshwa leo na beki kisiki kutoka Kongo Kinshasa, Enoch Inonga Baka?
Mutu libanga.
Ulituambia kabla ya mchezo kwamba uridhishwi na performance zake za siku za hivi karibuni. Vipi, bado hajakukosha hata leo hii?
Vie bado sijakoshana nayo. Sio leo tu, bado hivi tunaongea Inonga bado kiwango yake haiko juu. Tuombee yeye ili kiwango yake iweze kuwa juu.
Tumuombee Inonga.
Inonga ilikuwa aende Maniu kabla ya kuya Simba.
Bwana upeti huyu.
Vie naongea makito kweli. Inonga ilikuwa akuye Simba kabla ya tunasema kwenda wapi? Ilikuwa aende Maniu kabla ya kuya kwetu Simba. Ila tu kipindi ile makorona vitu gani anga ikafungwa asina kuja.
Tumwache aendelee kula sikukuu siku ya leo. Bwana.
Jumatatu, Jumanne twende kazi. Jumatano, Alhamisi twende kazi. Ijumaa msikitini, Jumamosi starehe, Jumapili kanisani. Yeah. Mimi siwezi kulala, nitaenda starehe, nitaenda starehe, nikacheze starehe. Pesa zangu natumia kwenye starehe, nitalala starehe, nitakula starehe, nitakesha na starehe mpaka majogo. Twende starehe, starehe, starehe. Tuko starehe, starehe, starehe. Ozomona mahitaji ya mwanadamu.
Bwana, leo hii ni kupati tu mara baada ya kutamatika shughuli ambayo ilitukutanisha sote kwenye dimba la Ilulu.
Waambie
Leo ni furaha. Nataka utupe melody kali sasa, turuke wote kwa pamoja.
Kwanza tunamaliza tunaogelea padi Coco Beach kutokea hapa. Tunaogelea padi Coco Beach. Kutokea hapa Starehe.
Wanaoga kuanzia hapa hadi Koko. Nataka utupe sasa vitu fulani hivi.
Hiyo starehe. Jumatatu, Jumanne kwenda kazi. Jumatano, Alhamisi twende kazi.
Ijumaa msikitini, Jumamosi starehe, Jumapili kanisani. Mi siwezi kulala, nitaenda starehe, nitaenda starehe, nikacheze starehe.
Sare.
Pesa zangu natumia kwenye starehe, nitakula starehe, nitalala starehe, nitakesha starehe mpaka majogo.
Sare.
Tuko starehe, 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 twende starehe, starehe, starehe.
Sare. Sare. Sare.
Baraka sana.
Bwana, hii ni Ayoma TV, tunakula sikukuu ya Idi. Tuko hapa mpaka majogoo. Endelea kusalia kwenye kurasa zetu pendwa kabisa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Mpaka wakati mwingine, Bombo Nixon. Asante sana Jafe wa mipango. Yes, tunaenda kwenye maji bwana. Wanakwambia leo tunaogelea kuanzia hapa mpaka Coco Beach. Namna hii. Chomoa lisi.